Lakini na mwanasheria wa chama, waheshimiwa madiwani wa jimbo la Geita mjini, bila kumsahau mjumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa ndugu yangu Magambo, lakini wale wasaidizi wangu wote ambao mmeweza kunisindikiza. Lakini nimshukuru pia mke wangu kipenzi kwa jinsi ambavyo pia amekuwa bega kwa bega kwa jambo hili toka tulipochukua fomu mpaka sasa ambapo tunahitimisha kwa kurudisha. Tunamwamini Mungu kwamba tumerudisha fomu na tumeijaza vizuri, kwa hiyo hatuna shaka na swala zima la kuteuliwa. Tunaamini kwamba tutateuliwa, tutakapofika saa 10 tutakuja kuangalia, na baada ya kuwa tumerudisha, kwa hiyo tunaiachia Tume Huru ya Uchaguzi iweze kufanyia kazi, na sisi saa 10 hiyo basi tutaweza kuja kuangalia, na tunaamini kwamba jina letu litakuwa kati ya majina ambayo yameteuliwa katika jimbo la Geita mjini. Zaidi sana tutazungumza baada ya kuwa tumeteuliwa, na sasa hivi tuiachie tume na tusubiri hiyo saa 10 ili tuweze kupata majibu. Basi tuanze moja kwa moja shughuli ya kampeni pale itakapokuwa inaanza kesho, lakini pia tuanze shughuli ya kuiwazia sasa Geita na watu wake.
Ikifika saa 10 ndo muda ule sasa tutabandika hizo fomu mojawapo ya mgombea ambayo itakuwa na fomu za vyama vingine za wagombea wa vyama vingine kwa ajili ya watu kujiridhisha, na kama kuna hatua ya mapingamizi na vitu vya namna hiyo basi vinaendelea. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa, pamoja na kukagua fomu za mgombea, tutapata fursa pia mimi pamoja na wenzangu kwa ajili ya kuhakiki wale wadhamini ambao wamemdhamini. Kwa hiyo ni kazi ya muda kidogo, lakini kwa sababu waliomdhamini sio wengi sana, maana yake haitatuchukulia muda. Mujibu wa utaratibu ni kwamba zile fomu 4 ambazo zimewasilishwa, mgombea anapaswa kupewa fomu moja. Sasa kwa sababu tunakuwa hatujafanya uteuzi kufikia hiyo saa 10, maana yake tukishazihakiki fomu zote 4 tutabaki nazo, na inapofika saa 10 wakati tunabandika pale kwenye ubao wetu wa matangazo, maana yake pia tutapata fursa ya kumpatia ile nakala yake moja, na sisi tutabaki na zile nakala 3, ambayo nakala moja itakuwa imebandikwa na 2 zitabaki hapa ofisini kwetu kwa ajili ya taratibu zingine.